Mafuvu ya vichwa viwili, miguu na mikono imepatikana katika kaburi dogo eneo la Rabuor, kaunti ya Kisumu, baada ya maafisa wa polisi kufahamishwa kumhusu jamaa anayeshukiwa kuwa amekuwa akiwaua watu eneo hilo na kisha kuwazika kando ya nyumba yake. Kisa hicho kilianza pale mwili wa mwendeshaji bodaboda ulipopatikana mtoni baada ya kutoweka siku ya Alhamisi juma lililopita. Wenyeji wanaeleza kuwa wazee wa eneo hilo walifanya matambiko wakitaka aliyetekeleza mauaji hayo kujitokeza, na siku ya Jumatatu juma hili jamaa anayeshukiwa kutekeleza uovu huo akajitokeza akiwa na nguo za marehemu alizomkabidhi nduguye mdogo. Mtoto huyo kisha alipeleka nguo hizo hadi katika boma la marehemu. Mtoto huyo pia akashukiwa kuwa huenda anajua kilichokuwa kikiendelea, na hapo ndipo maafisa wa polisi walipofahamishwa kuhusu tukio hilo. Na hii leo maafisa hao wa polisi wakafanikiwa kuchimbua shimo ambalo walipata mafuvu ya vichwa viwili, mikono ya maiti pamoja na miguu ya maiti ambayo hawakujulikana.
Tukaanza kuchimba kwa nini na ikachuma na mwenzetu pia wameanza kuchimba. Kuchimba kidogo tukapata mkono ya mtu, kuchimba tena tukapata scale. Tena tukaendelea tukaona kama watu ni wengi.
Today also we recovered the body of a lady who is suspected to have been murdered by the same person behind the house of the suspect. We are also intending to look for an excavator so that we can excavate the area around the house, so if we can get more bodies.